Kwa pekee nimshukuru Balozi wa Maji kwa meseji nzuri na kazi nzuri anayoifanya ya kusemea mambo ya maji. Lakini leo Balozi wa Maji kwa umuhimu wa pekee leo kavaa viatu. Nilikuwa namwangalia anavyotembea, ataweza kutembea, lakini ametembea. Na nadhani ana viatu mpaka sasa hivi. Ana gumboots nyeupe nzuri sana. Kwa hiyo shughuli hii imemvisha viatu leo Balozi wa Maji. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, serikali inaendelea kudumisha utekelezaji wa huduma muhimu kwa wananchi, iwe elimu, iwe afya, umeme, lakini leo tuko kwa sababu ya maji. Ndugu wanahabari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, ni neema nyingine kutoka kwa Mungu na tumshukuru sana kutukutanisha tena hapa leo kwa tukio jingine ambalo linakwenda kutatua kero za wananchi. Tunamwomba Mungu azidi kuitunza nchi yetu, iendelee kuwa salama na kuwajalia Watanzania wote afya njema ili tuweze kutekeleza maendeleo ya nchi yetu. Nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji pamoja na uongozi wa wizara, wahandisi wa wizara, wafanyakazi wote wa Wizara ya Maji kwa kazi nzuri zinazofanyika huko. Nikushukuru pia kwa kunialika niwe mgeni rasmi wa shughuli hii na nishuhudie uwekaji wa saini wa mikataba ya miji 28 kwa Tanzania bara, lakini pia upelekaji wa fedha kule Zanzibar kwa ajili ya maji. Nasema asanteni sana. Lakini shukrani za pekee pia kwa Wizara ya Fedha. Namuona Katibu Mkuu yuko hapa. Nilikuwa napopata mtikisiko huko wa maji, Wizara ya Fedha njoo hapa. Nataka mhakikishe ikifika hapa huu mkopo huo umetoka. Hii kazi iwe imekwisha. Tumekwama wapi? Tatizo ni nini? Kwa nini hamuondoshi hilo tatizo? Kwa wamefanya hivyo mpaka mkopo leo tumepata na kazi ya kusaini na kwenda.